Wakati nipo darasa la tatu nilitokewa na Mungu, nilikuwa nimelala, jua likatua mule ndani.
Kwanza kabla haujaendelea, unatumia kilevi chochote au labda umekuja kwenye interview na hangover?
Hapana, mimi situmii pombe, labda niwatoe tu hofu watu. Kwanza mimi hapa Yesu nimemuona, namjua vizuri.
Ulivyoenda mbinguni ukamuona?
Subiri nianze kidogo kidogo, huko nitafika. Sasa lile jua lilivyotokeza mule ndani, ni jua kubwa sana, jua kubwa kabisa yani.
Yaani jua lilitokeza chumbani na mkuiva?
Hapana, lile jua sio jua, jua kubwa kabisa, nini lilitokeza kwenye kona pap, lilivyotokeza likaanza kuongea. Lile jua linaongea, asikwambie mtu. Nikaenda mpaka mbinguni baada ya lile jua kuongea.
We, sema haki ya Mungu.
Ndiyo, Haki ya Mungu tena. Basi sasa nilivyofika mbinguni huko, nakwambia nimefika mbinguni. Kwanza ngoja kwanza nielezee nyumba za mbinguni. Ni magorofa. Alafu zipo kama minara. Ni turefu hivi, turefu kwenda juu.
Kwani ushawahi kupata matatizo ya akili wakati upo mtoto?
Hapana kwa kweli.
Au labda wakati upo jela kipi kilikukuta haukuwahi kuangukia kichwa?
Hapo ni kweli. Siku ya pili nimeingia tu jela. Siku ya pili Mungu alinitokea, alikuja kwa mfumo wa mwezi, mchana, mwezi ukatokea kwenye kona pale pap, mule mule napokami mule gerezani kwenye chumba changu, mwezi ukatokea, nikashtuka kwa mshtuko nikaangukia kichwa.
Basi hiyo sio akili yako. Umesema kwanza ulisema kuhusu kufufua watu. Ulisema utamfufua Kanumba na kina Sajuki.
Ndio nilisema nitafufua na nikaongea na watu wao kwamba mimi naweza nikawafufua, naweza nikawaita hapa muda wote, naweza nikawatoa ndani nikawaileta mpaka hapa sasa hivi, sema sijaamua. Hata marehemu babu yangu mimi anajua na waga na maono.
Kumbe babu yako ni marehemu?
Ndio, kwa nini asife?
Basi mimi hapa nikajua ukoo wenu hamfi, mimi nikijua tu akifa wanakuita unamfufua mtu wenu.
Wengine watakufa ila mimi siwezi kufa.
Aise, nani? Devi. Zimeni kamera mtoeni mama nje. Mimi na hasira za karibu.
Usipaniki mtangazaji. Mimi hapa naweza kuongea na Israeli. Akanitokea muda wote na nikamwambia usiniue leo, sifi leo wala kesho. Akanichukua roho siku naotaka mimi na kufa nikitaka.
We mama, ukiongea neno lingine na kupiga. Tumeshamaliza, tushafunga kamera. Amka nenda kwako. Kafufue kina Zinja Stropas na kina Adolf Hitler huko. Wakukabe wakuue.
La mwisho, wakati niko mbinguni nilionyesha nyumba yangu. Ipo hivi, ni ndefu, kule kwa juu kuna vigae.